Kwa majina naitwa Elizabeth Modesti, mkazi wa Kibaoni, Ngaramtoni Kibaoni. Mimi ni mama wale watoto wawili ambaye ni Mordekai na Masiai ambao hawakuonekana kuanzia siku ya Jumaa tarehe 24 asubuhi. Niliwaandaa wakiwa wanaenda shule, walipanda daladala. Baada ya hapo, mimi kama mzazi nilikuwa najua wako mazingira ya shule. Ilivyofika muda wa kutoka shule saa 9, nikaanza kuwaza mbona watoto leo wamechelewa kutoka shule. Nikavumilia hadi saa 10. Ilipofika saa 10 nikachukua jukumu la kwenda shule kufuatilia nini kinaendelea, maana watoto wamechelewa na sio kawaida yao. Nilipofika shuleni nikakutana na walimu wa madarasa ya mitihani ambao darasa la 4 na darasa la 7. Nikaongea nao jinsi watoto, nikamwambia walimu, mbona watoto wangu leo sijaona hadi saa hizi? Wakanichukua, wakanipeleka ofisini, wakasema ngoja tuangalie attendance kama watoto walihudhuria. Tulipofika ofisini akaangalia attendance, akaona watoto wote hawakuhudhuria shule, yule mwalimu alivyoangalia. Nilipata mshtuko mkali kuanzia pale. Nikatoka pale, nikarudi nyumbani, nikamwambia majirani, ndugu, watoto, zoezi la kutafutwa kwa watoto likaanzia pale. Tarehe 25 asubuhi nilitoa taarifa kituo cha polisi Ngaramtoni. Nikapewa RB, jeshi la polisi likawa pamoja na mimi kwa kufuatilia wale watoto, kutafuta pamoja na ndugu jamaa na marafiki na watu walionizunguka wote walisaidia kwa kutafuta watoto. Nilikuja kugundua wale watoto walikuwa wamechukuliwa na baba yao. Taarifa zinazoendelea zinaonekana kwamba wanasema watoto wangu walitekwa. Watoto wangu hawakutekwa. Watoto wangu walichukuliwa na baba yao akawapeleka kwao ambaye ni Kenya. Baba yao ni raia wa Kenya. Na kwa siku ya leo nimefanikiwa kuwasiliana na watoto wangu, wako salama.